Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, niazimeni dakika zenu 2.5 au 3, hazizidi zaidi ya hapo. Khatibu amezungumzia swala la imani. Mimi kuna kipengele kimoja tu nilikisoma katika lugha ya Kiarabu, nataka nizungumzie hicho tu ambacho kinasema hivi: inda almithali yattadhihu almaqal. Basi kama neno lilivyokuwa fupi, naamini na maelekezo yake pia yatakuwa mafupi. Inda almithali yattadhihu almaqal. Ukizungumza, ukitoa mifano, maneno hueleweka vizuri. Kwa hiyo kuna mfano mmoja tutaka kuutoa. Waswahili wanasema ukiona kinyama kimekaa barabarani, jua kina moja ya mambo matatu. Ninapozungumzia kinyama, sizungumzii kinofu, ni nyama au ni mnyama ambaye ni mdogo, ismu tasghiri, eh? Mnyama ambaye ni mdogo tunamuita kinyama, ni kijinyama kijidogo. Sasa ukikiona kimekaa barabarani, jua kina moja ya mambo matatu. Nadhani tunayajua hayo. Inda almithali yattadhihu almaqal. Mwanadamu anapomuona huyo mnyama mdogo amekaa barabarani, ana mawazo kwamba mnyama huyo anahatarisha maisha yake. Ndiyo imani ya mwanadamu, nazungumzia imani. Lakini mnyama huyo aliyekaa barabarani naye ana imani ya aina nyingine, ndio iliyomweka barabarani. Inda almithali yattadhihu almaqal. Ukimuona huyo mnyama amekaa barabarani, ana mambo haya matatu. Moja, pamoja na udogo wake amejiamini kwamba hawezi akafikwa na madhara, kwa sababu yoyote atakayetokea hapo barabarani, so barabara ni watu wanapita, basi nyumba yake ipo jirani, ataingia. Wewe kama mpita njia hutoshughulika naye tena, kwa sababu kashaingia nyumbani kapata usalama. Au utakwenda nyumbani ukachukue jembe uje uchimbe, shauri yako. Kwa hiyo kwa sababu ya nyumba yake iko jirani, anakaa barabarani, analingia hicho. Pili, ukiona kinyama kimekaa barabarani kidogo, hiki kimekaa barabarani, kina sababu iliyomweka pale barabarani. Sababu ya pili ni hii, ni mkali sana, kwa hiyo yoyote atakayepita hatomuweza, ndio maana amekaa barabarani. Tatu, ukiona kinyama kimekaa barabarani kidogo, kimejiamini, kina sababu nyingine inayomfanya akae barabarani. Ana mbio nyingi, huyu ukimshtua tu wewe utashangaa mwenyewe, utacheka mwenyewe, utabidi usimame. Amejiamini, ana mbio nyingi, hatokamatwa, hatofikwa na madhara. Amejiamini, nyumba yake iko jirani, ataingia, utaogopa usumbufu, utaenda zako. Amejiamini, ni mkali sana, huwezi ukamfika. Imani. Sasa ndugu yangu, wewe unapoambiwa hili Mungu halitaki ukalifanya, unapoambiwa hili Mungu analitaka ukaliacha, unanielewa vizuri eh? Pale unapofanya kile ambacho Mungu hakitaki, alafu Mungu amekwambia ukikifanya hichi mimi nitakuadhibu, umejiamini na kipi katika hichi ambacho unakifanya ili Mungu asikufike kwa madhara? Hili ndio swali lililopo. Kinyama kikiwa njiani kina mambo matatu. Wewe unapomkosea Mungu umejikinga na kipi ili Mungu asikufikie kwa madhara? Ukiona, peleleza kushoto, kulia, mbele, nyuma. Ukiona huna kitu kitakachokukinga na madhara ya Mungu, fuata sheria bila sharuti. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.